Hello guys, how are you doing? Welcome back to Nelly TV. As usual, my people, remember to subscribe if you're watching me for the first time. Like the video, comment and share. Yeah, na utabarikiwa sana. Anything you do in life, anyone you assist or support in life, Mungu lazima akubariki as long as unaifanya kwa roho iliyo safi. As long as unaifanya kwa roho iliyo safi. Sawa sawa? Yeah. And so, my good people, leo I just want to advise Senior Dave's wife, Anita. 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 Nimekuita mara ngapi Anita? Yes. Come here. Come here Anita. Wanawake husaidiana, sio kuchukiana. Come here. I want to give you an advice. And before the advice, Senior Dave, we are Team Jesus. Kila shida, kila tatizo, mapigo yote lazima tushinde. Team Jesus, we always win. Senior Dave, huyo mwanamke alikwambia atakuwa na mtu wake, atakuwa anafuata kila kitu unafanya. Yes, si anataka kusaidia na anataka kuona anasaidia kivipi. Akileta mtu wake, Senior Dave, make sure you record everything. Usiachie huyo mtu wake akuwa na record kitu inaendelea. Make sure you also record. Hata ikiwezekana ukifanya kitu kwa pesa huyu mwanamke amekutumia, make somewhere or tafuta vile unaweza kuwa una sign hiyo kitu and then huyo mtu wake pia akuwa na sign pale, so that baadaye isikuje, oh, pesa nilimtumia hakufanyia hii, alifanya hivi ama alinunua vitu za kwake. No, make sure mko bamba tu bamba na huyo mtu, ndio baadaye isije kukuletea shida. Yeah. And Anita, my fellow woman, kwa hii maisha sio kila mtu ni tajiri. Kwa hii maisha sio kila mtu hana mbele wala nyuma. In short, kwa hii maisha hakuna maskini. Ukiwa mzima wewe si maskini. Kama unapumua wewe sio maskini. Hiyo oxygen Mungu anakupa wewe ni tajiri. And so Anita, nisikie huyu mwanamke akikwambia anataka kwenda kwa nyumba yako, ukamwambia huna kitu hata kwa nyumba. Anita, my fellow woman, never try ama usiwahi kubali katika maisha yako kama mwanamke wa nyumba, mwanamke mwingine akununulie vitu ndani ya nyumba yako. My friend, usiwahi jaribu. Labda mkwe mmefanya harusi na ni mazawadi inakuja, labda huyo mwanamke alikuletea zawadi kwa harusi yako, lakini usiwahi jaribu kuitikia mwanamke eti anakupangia nyumba yako, anakununulia vitu za nyumba, vitu za ndani. Never try. Kaa na hiyo kiti yako moja Anita, kaa na hiyo thermos yako yenye imepasuka pasuka Anita. Uliona video mwanamke aliwaka? Je, kama Senior Dave angekuwa amefanya kazi na pesa yenye ilikuwa anatuma, unajua Senior Dave angekuwa wapi sahi? Women are different. Na mtu ikifika masaa ya pesa anaweza kuua, anaweza kumaliza, anaweza kufanyia kitu mbaya. Pesa ni maua, tena inaua. Mungu atakubariki, utajinunulia vitu za nyumba kama mwanamke. Usiwahi jaribu taka mtu akununulie vitu za nyumba. Never.
Never. Afadhali uzibe ufa kabla ujenge ukuta. Tuseme amekununulia, then hii vitina vitina za online zikuje ama zimfikie. He, vile lori itasimama kwa mlango yako inabeba vitu zote za nyumba na akuja abebe hadi na za kwako zenye mwenyewe ulinunua. Na Anita, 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 stop. Watafagia kila kitu kwa nyumba hadi na chako. Usiwahi kubali mtu akununulie kitu ya nyumba, maybe a present, a gift. Lakini ati mwanamke ametoka huko anakuambia twende nikununulie vitu za nyumba. My friend, mwanadamu ni mwanadamu tu, anabadilika na sekunde moja, na hata kutambuagi, na tena huwezi tambua urafiki wako na yeye. Mwanamke kwa mwanamke, never. So mama, vitu za nyumba jinunulie tu. Leo nunua katamos, changa changa pesa, kesho utanunua meza yako mzuri. Changa changa hivyo pole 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 pole. Kama uko na chama mahali, ukishapewa vyombo za nyumba unanunua. Usiwahi jaribu kununuliwa vitu na mwanamke mwingine zikae ndani ya nyumba yako. Ile matusi utapokea kwa hii internet. Anita, wacha wakusaidie tu kwa mambo ingine. Wacha watume pesa isaidie maskini, isaidie wale watu ambao hawajiwezi, isaidie hao vijana ambao wanaweza jiingiza kwa mambo mabaya, kama wale wenye wako hapo kwa car wash, at least wanaweza pata hata kaunga jioni. Hivyo tu, hata wasaidie tu hivyo. Mtu asiwahi kudanganya anakununulia vitu za nyumba. Si unaona yenye inaendelea kwa Fredi? Eh? Unaona? We, Anita. Hebu chuna masikio Anita. Hebu jichune masikio Anita. Stop it. Wacha wasaidie tu vile wanaweza. Vile Senior Dave alijitolea kusaidia watu. Wacha wakuje wasaidie vile inafaa. Lakini kununuliwa vitu kwa nyumba hadi ununuliwe hadi mattress, ukuje ununuliwe meza, ukuje ununuliwe sijui jagi ya kuchemsha maji, sijui ununuliwe. Wacha, you are a woman, you will buy your own. God's time is the best. God's time is the best. Wacha hiyo, wacha kabisa. I am a woman, I know. I know. I know, Anita, I know it very well. I know it very well. Never try. Eti mwanamke ametoka huko anakununua. In fact anakununulia na anakuonyeshana kwa internet vile anakununulia vitu kwa nyumba. Stop. Be yourself. Accept yourself. Ishi maisha yako kulingana na uwezo wako. Usitake kuishi maisha ya mtu mwingine anaishi. Hata wakisema sijui uko na nini, uko na nini na nini, na wewe unajua mwenyewe penye huu unaishi. Wewe unajua vile kuko. Don't worry. Human beings will talk. Na mimi nimeishi kusema hata mwanadamu aongee aje. Okay, mimi by the way mimi sibandukagi. Na mimi hata siwezi tishika. Senior Dave, afadhali mkuwe na amani ya nyumba yenu. Wacha mpigwe internet vita, lakini kwa nyumba yenu mkuwe na amani. Msiweke vitu za watu kwa nyumba ati ameninunulia. Vile zitakuja kubebwa hiyo siku. Maybe zitabebwa na nyumba ibaki zero. Utaanzia wapi? But ukiwa na chako, nani atabeba? Ukiwa na chako, nani atakuja kusamu na anataka kubeba? Nobody. So, be yourself, Anita. Accept yourself, okay? Ukuwe nayo, ukose kuwa nayo, be you. Be you. As long as Mungu anakupea uzima, meza mzuri ni ya nini? Si unakula, unalala, unavaa. Na hiyo si ni meza yenye kuna, kwani unaweka chakula chini? Unaweka chakula kwa carpet? Si unaweka kwa hiyo meza?
Mungu atakupa meza yako. Ni wewe tu kusubiria Mungu atajibu. God's time is the best. Bye bye. May God bless you. Wenye hawaja subscribe, please subscribe to Nelly TV. Ninawapenda sana. Bye bye.